Es Salaam Paul Makonda akiwa na polisi kadha kukivamia kituo cha matangazo ya redio na televisheni cha Clouds jijini Dar es Salaam mwishoni mwa juma na kulazimisha kutangazwa kwa habari iliyokuwa ikihusiana na mzozo kati yake na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, ingawa kituo hicho kiligoma kikiangazia zaidi maadili ya kazi yao, huku kukiongezeka miito ya kumtaka Makonda kuchukuliwa hatua. Rais John Magufuli leo hii amesifia utendaji wa mkuu huyo wa mkoa na kumtaka kuyapuuza yanayozungumzwa mitandaoni. Nimezungumza na Jenerali Ulimwengu ambaye ni mchambuzi na mwanahabari nguli aliyoko mjini Dar es Salaam kuhusiana na mustakabali wa tasnia ya habari nchini humo, lakini kwanza anazungumzia tukio la kuvamiwa kituo cha matangazo ya redio na televisheni cha Clouds na Bwana Makonda.
Pamoja na kwamba linashtua, ni tukio ambalo linakwenda katika mantiki ambayo imeonyeshwa na baadhi ya watawala wetu kutoheshimu masuala ya msingi kabisa katika muktadha mzima wa utawala bora, kwamba mkuu wa mkoa anaweza akaamua kuchukua hatua yoyote ile bila kujali athari zake kwa watu ambao wanawatendea hilo analolitenda, na akafanya kama vile ni jambo la kawaida tu. Ni jambo linashtua, lakini linakwenda katika mantiki ile ile ya utawala ambao unadhani kwamba hauna mipaka. Ni tukio la kushtua, lakini linarandana na mambo mengine ambayo yamekuwa yakifanyika.
Kwa ujumla, nyinyi wanahabari na vyombo vya habari nchini Tanzania mnajikuta sasa katika hali gani kwa wakati huu?
Hali ni mbaya sana, kama ambavyo tumekuwa tukisema, tumerudishwa nyuma sana kiasi cha kwamba sasa mkuu wa mkoa anakuwa kama ni mhariri vile katika asasi ya uandishi ambayo wala sio ya serikali. Asasi za kiserikali zipo. Angekwenda akafanya huko hayo mambo aliyofanyia Clouds, tungeshtuka, lakini sio sana. Lakini hii ni kuonyesha kwamba hakuna lolote ambalo linaweza kumzuia mkuu wa mkoa. Kuna pombe wanakunywa watu ambazo labda haziuzwi baa, zinauzwa mara pengine, wanazipata mara pengine, lakini kuna walevi, kuna watu ambao wameshalewa kiasi cha kwamba hawatambui wanafanya nini na hawatambui athari za mambo wanayofanya ni nini. Ni ulevi mbaya sana kuliko ulevi wa pombe.
Unadhani nani sasa wa kurekebisha hali hii?
Sijui, mimi nadhani wananchi wenyewe katika asasi zao nyingi na katika kuinua sauti zao, kupaza sauti zao na zisikike, na katika baadaye kuchukua hatua, na hatua hizo ni pamoja na kushtaki wahuni kama hawa walioko madarakani. Kwa mfano, kama huyu angeshtakiwa akalazimishwa kulipa gharama za mambo aliyoyafanya pamoja na serikali, ili kwanza yeye akumbuke alichofanya na madhara yake, lakini serikali vile vile iwe na kumbukumbu kwamba ukifanya hivi kwa wafanyia wananchi utashtakiwa na utalipa gharama za mambo uliyoyatenda.
Na pamoja na hili ambalo umezungumza kwamba basi wananchi wapaze sauti zao, lakini tayari kumekuwepo na miito ya kutaka mkuu wa mkoa Makonda achukuliwe hatua kutokana na hili alilolifanya. Unadhani kuna uwezekano wa Makonda kuwajibishwa?
Sijui, kwa sababu aliyemteua Makonda ndio mwenye madaraka juu yake. Kama anaona Makonda amefanya jambo lisilo sahihi atamuondoa, lakini kama anaona akafanya jambo la kawaida, ni jambo na anaweza akaliona ni jambo jema, basi atamwacha, na labda sio tu kumwacha hapo, anaweza hata kumpandisha cheo. Kwa hiyo inategemea yeye aliyemteua huyo bwana anamuonaje.
Ni Jenerali Ulimwengu alipozungumza nami kuhusiana na hali ya mambo huko nchini Tanzania baada ya mkuu wa mkoa kuvamia kituo cha redio na televisheni cha Clouds FM. Nchini Kenya, kiasi ya watu 10 wameuawa nchini humo katika mapigano mapya yaliyozuka jana kati ya jamii mbili za wafugaji ambazo zilikuwa zinagombania eneo la malisho ya mifugo katika eneo la Kom, kaunti ya Isiolo. Kwa mujibu wa polisi, jamii ya Borana na Samburu zilishambuliana katika eneo hilo linalotumika kwa ajili ya malisho ya mifugo. Mwenzangu Grace Kabogo amezungumza na katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya, Abbas Gulet, ambaye anaeleza jinsi hali ilivyo kwa sasa katika eneo hilo.